Du. Sijui mara ya mwisho lini toka kuondoka kwangu.
Tangu ulipoondoka na nguo hizo hizo.
Ah, mdogo wangu, sina kutania tu.
Na mimi nimekukumbusha tu bro. Maana upo na nguo hiyo hiyo tangu.
Action.
Na mimi nimekukumbusha tu bro. Maana upo na nguo hiyo hiyo kwa masiku kadhaa tangu umeondoka msibani. Alafu leo unanihukumu tena mimi kwa uchafu. Hapo bila bila mzee.
Kweli mdogo wangu, kwanza ilikuwa inaniwasha kinoma noma.
Imekuwaje huko?
Mbaya tu mdogo wangu. Cha muhimu tumezika salama basi.
Da. Huu ni mtihani sana kwa Auntie Chiku.
Ni kweli ya Bilai. Hivi unapishana naye hapo nje nani? Umeona kavaa mtu kavaa nguo za kiganga sasa.
Huyo sheshe mpangaji wa mshua.
Mpangaji wa mshua? Kivipi?
Yaani nyinyi mlivyoenda msibani, yeye huku nyuma kapangisha chumba cha baba mdogo Amadi.
Yule nilivyomuona mimi nilijua labda mganga wa kumwagua Auntie Siwa.
Ah. Mtu mpya huyo amekuja kuanzisha makazi yake hapa.
Da. Yaani ishakuwa tena ile nyumba yenye mganga tena.
Mzee huyo.
Hivi tutatoboa kweli mdogo wangu?
Nawaza pia hivyo hivyo mimi mwenyewe.
Ah, Bilali najua sana.